Ebana, zigo linaanza huko kwenye mitaa ya Lagos nchini Nigeria, ile ndichi kabisa. Tunakutana na mwamba kuitwa Ayodeji, mwamba ambaye alikuwa anapambana sana vitu viweze kutokea, anapiga mishe, lakini bado vitu vilikuwa vinamgomea kiasi kwamba hata Ojuelegba they know his story kwa jinsi ambavyo mwamba alikuwa anapambana kinoma. Sasa huyu mwamba nyumbani kwao alikuwa anaishi na bibi yake ambaye anaitwa Sisi Eko, ambaye kipindi hiki pia alikuwa anaumwa kinoma. Ambaye zaidi pia hapa home alikuwa anaishi na mdogo wake ambaye anaitwa Tayo, dogo ambaye alikuwa bisho. Hakuna kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya kuweza kusaidia familia, ila walau mtu ambaye alikuwa anampatia moyo wa kupambana ni mwanamke wake kuitwa Farida, mtu ambaye alikuwa anaendelea kumpatia moyo wa kupambana ile nenga Nandi Bugana. Sasa kwenye moja ya mishemishe ambayo alikuwa anafanya, kuna huyu bosi wake waga anakaa naye na kupiga piga naye story. Ndio leo bosi wake anamwambia kwamba kama ikitokea akamuunganisha kwenye mchongo ambao unaingiza mkwanja mrefu atakubali kwenda na kufanya. Mwamba akasema yuko tayari kwenda kufanya. Sasa anaambiwa huu mchongo hauko kabisa Nigeria, huko nje kwenye nchi ya Benin. Lakini mwamba Ayodeji akasema hapana, hawezi kutoka kwenye taifa zima la Nigeria kwa sababu hapa kwenye ardhi hii kuna vitu viwili ambavyo vinamhold yeye kuweza kubaki. Of course bibi yake Sisi Eko, lakini pia mwanamke wake Farida. So hawezi kabisa kuvuka boda kumwacha mwanamke wake. So hivyo bosi akasema sawa, endelea kukomaa. Sasa leo akaendelea kukomaa kwenye mishemishe zake bana, inavutwa konga kupokea, naambiwa kwamba bibi yake Sisi Eko hali yake imezidi kuwa mbaya kinoma. So fast akabidi atoke na kuweza kurudi nyumbani. Ili kufika ndo hivyo bana, hali ya bibi haiko sawa. Kuingia ndani kwenye vijikibakiba vyake anakuta yule mdogo wake Tayo kapita na vyovyote, akijicheki ana mia mbovu. So ndo hivyo akapata wazo kwamba aende kwa girlfriend wake Farida, akajaribu kumazima kiasi kidogo cha pesa kama atakuwa nayo, lakini ilikujaribu kwenda bana, Farida upande wa pili anamkuta anashushwa kwenye ndinga, kuna muhuni na mahagaga na amevimba, kisha anasepa, anabaki Farida. Anapomsogelea na kumuuliza yule mwamba ni nani, Farida anaringa, ajibu kwa dharau kichizi, na anamwambia mwamba kwamba hana haki ya kuweza kumuuliza chochote kile kwa sababu hamhudumii zaidi ya kumpakaza joto tu kwenye kufikana nako haimshughulishi. So ndo hivyo bana, mwamba akabaki njia panda kuona hata mwanamke wake ambaye alikuwa anamwaminia leo anamdhalilisha mbele ya dunia ikitazama. Yo, what a controversy. Sasa leo mwamba akasema ngoja ende tena kule Farida bidada, akajisemea labda huenda jana alikuwa na stress, lakini kufika bana, Farida si Farida, ni Zuena na amebadilika sana, hata wahenga hawaamini. Mwamba akapambana sana, akamwambia bidada, please reason with me, lakini hakuna kitu ambacho kiliingia kichwani kwa Farida. Akawasha gari miguu akateleza. Ndo hapo mwamba akaona kwamba hakuna alichobakisha tena kwa yule bidada, ikabidi amfuate bosi wake na kumwambia kwamba kuhusu ile kazi ambayo iko nje ya Nigeria, kwa maana Benin, ambayo analipa pesa nzuri, leo yeye yuko tayari kuweza kuichukua kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa anamwaminia yuko tena naye. Ndo hivyo bana, ikabidi aweze kwenda kumwaga bibi yake Sisi Eko ambaye aliumia sana kuona mjukuu wake anaenda mbali ya macho yake, lakini ndo hivyo ilibidi aweze kumruhusu kwa sababu hali ya maisha ilizidi kuwa mbaya kama angeendelea kubaki Lagos. Ndo hivyo mwamba anasafiri na kuweza kutua nchini Benin ambako ameahidiwa kwamba maisha yake yote yatabadilika bana. Sasa picha linaanza, anafika tu kwenye eneo lake la kazi, kwanza anaenda kuonyesha kwenye geto ambalo atafikia, anakuta kwenye geto kuna kijiji. Mara bosi naye anatokea, ni mkali mkwiji, anamwambia kwamba huku sio Nigeria, sio amekuja kukomaa na bosi hataki mazoea kabisa. Ndo hapo mwamba akaona kwamba ameshayakanyaga, lakini inabidi tuweze kuendelea kupambana. So ndo hivyo akaanza kazi bana mdogo mdogo kwenye kampuni ambayo ameajiriwa huku nchini Benin. Sasa kwenye ofisi ambayo anaifanyia kazi kuna ubidada bana yuko mapokezi. Mara zote wamekuwa wakiangaliana, kuna vihaya hivi wanaoneana, na huu ndo ukawa mwanzo wa ukaribu wao. Of course mwamba kwenye maisha ya ile ghetto yalimshinda kabisa kuweza kukaa mle ndani. Sasa uzuri ni kwamba nje ya lile ghetto lao kuna ghetto lingine ambalo anaishi ule bidada wa pale mapokezi. So ile bidada akamfuata akamwambia mwamba kwamba kama hatojali aweze kukaa kwenye ile ghetto ambayo anakaa yeye. Of course hii ni baada pia kujua kwamba jamaa pia ni Nigeria kama alivyo yeye. Bidada anaitwa Mariam. Na mdogo mdogo akaanza kujuana kuwa na ukaribu na huyu mwamba, na mwamba akawa ikifika usiku anahamia kwenye ghetto la bidada kuweza kupumzika baada ya kushindwa maisha kwenye ghetto lile la awali. So ndo hivyo bana, ukaribu kati yao ukawa umezidi kuwa mkubwa kiasi kwamba hata washikaji ofisini kwao wakawa wamejua ule ukaribu, akamtahadharisha mwamba kwamba aangalie kwa sababu kuna vitu ambavyo havijui pale ofisini. Na ndio leo mwamba anakuja kugundua kwamba kumbe yule bidada Mariam ni chombo ya yule bosi wake. Ni vile tu Mariam amekuwa hamtaki huyu bosi, lakini bosi amekuwa akiendelea kulazimisha. So ndo hivyo bana, maisha ya kujiachia yakawa yameendelea kati ya bidada na huyu mwamba bila kujua kwamba itakuja kumletea mwamba shida baadaye. Sasa leo yule bosi akawa amejivuta kwa bidada. Je m'appelle, nembeleza sana, vuta vuta sana, bidada akawa amekaza. Baada ya muda mwamba akawa ametokea kumsaidia bidada. Ndo bosi akasema, la, kumbe huyu ndo mwamba ambaye amekuwa endelea kukonga kati mimi ambaye nakutia fedha na kutaka alafu unanizingua. Lakini huwezi amini bana, kwa mapenzi ya Ayodeji akajikuta kumpambania bidada by fire by force, na akawa tayari atakupoteza kazi yake, kitu ambacho bidada akashangaa akasema, mwamba imekuwaje, amewezaje kujitoa kiasi hiki kwa ajili yangu? Sasa visa vikawa vimeanza pale ofisini, bosi akaanza kuwa na mtumatuma ovyo, mara akaanza kuwa na Kata mshahara. Kama itoshi, hii leo bana akaja kuamsha usiku usiku kwa kudai kwamba kuna saa yake ya mkononi imepotea na anaamini kwamba mtu ambaye amekuja na kuiba ofisini kwake anatoka kwenye hii compound yao. So kama ameanza msako bana kwa kila mtu, na huwezi amini bana, ile saa inakuja kupatikana kwenye begi la Ayodeji. Kwa kila mtu akashangaa kwamba jamaa anawezaje kuiba. Akajitetea sana, lakini bosi akamwambia kuanzia leo kazi hana na anatakiwa usiku usiku huu aweze kurudi kwao Nigeria. So ndo hivyo bana, kama amekasa na yule bidada akawa amezungumza bana, mwamba kamelia sana kuona kwamba anarudi nyumbani kwao akiwa bado hayuko vizuri, na alikuwa amekuja huku Benin kuweza kupambana, lakini ndio hivyo bana, bosi akamletea roho mbaya. Basi ndio hivyo bana, akaagana na chumba akawa kimerejea tena kwao Nigeria, akampokelewa bana bibi yake Sisi Eko pamoja na yule mdogo wake Tayo. So mama bana kama ameendelea na maisha yake kama kawaida mapya kabisa, akasahau kila kitu kuhusu kile ambacho kimetokea nchini Benin. Hii leo kama ameitwa kwenye interview mahala, akawa ameenda kwa furaha kinoma. Fika pale maswali maswali na boss na vitu kama hivyo, ghafla anatokea bidada Mariam akashangaa. Kumbe bana yule bidada boss wa hii kampuni ni baba yake kabisa, na ndiye ambaye amemlengesha kwenye kazi huyu mwamba. Baba yake akamuuliza bidada kwamba vipi unamuonaje huyu mwamba na ECV, bila kujua kama mwamba ni mkwewe. Bidada akashindilia kwamba jamaa yuko vizuri, so kampuni iweze kumchukua. Mwisho wa siku bana ndo hivyo, kampuni ikawa imeweza kumwajili na maisha yakaanza ya kimapenzi pia na mwamba Ayodeji pamoja na bidada Mariam, na kila kitu ikawa kimekaa sawa bana. Ndo hapo anakuja kujua kwamba kumbe bidada baba yake alikuwa ni milionea, isipokuwa tu alikuwa amepishana, ndo bana akaamua kuenda kufanya maisha huko Benin. Lakini pia anakuja kujua kwamba kumbe yule boss kule Benin ambaye alimsingizia kuiba, jamaa hakuwa ameiba, isipokuwa alipakiza tu ile saa kwa makusudi kwenye begi lake ili mradi tu aweze kumuondoa kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Ndio hivyo bana, mzigo wetu unaishia hapo, unaitwa Miles Away From Home. Inaitwa Rahul Khan. Andikia kwenye comment hapo unajionaje mzigo.